Day 2 News.
We enlighten the dark side.
Hii ni Day 2 News, nyumbani kwa uchambuzi na taarifa za kisiasa, na leo ninaye tena Charles William, mguu kwa mguu mpaka katika jimbo la Kigoma mjini, mwisho wa reli pale kuna bato kubwa sana, ni zambarau dhidi ya kijani. Zitto Zuberi Kabwe akiwa mgombea wa ACT Wazalendo anayeomba ridhaa ya kuwa mbunge wa jimbo la Kigoma mjini, kama ilivyo kwa Clayton Chiponda Baba Levo, mgombea wa CCM anayeomba ridhaa ya Chama cha Mapinduzi. Sasa hii ni vita imekaje kaje katika uchambuzi wa kisiasa? Namuita Charles William, na swali la kwanza kwake linakuwa hivi: Zitto Kabwe anapambana na Baba Levo. Baba Levo anaonekana si gwiji sana katika siasa ukilinganisha na Zitto Kabwe, comedian, mtangazaji, wakati mwingine alijitambulisha kama chawa. Ataweza kumudu mbuyu katika siasa ambaye tunasema ni Zitto Kabwe? Aliingia bungeni mara ya kwanza mwaka 2005.
Ni swali linaloweza kujibiwa vizuri sana na wananchi. Unajua wananchi katika mazingira tofauti tofauti wamewahi kupiga hizo kura za kuangusha mibuyu na magwiji. Lakini pia wananchi hao katika sehemu nyingi wamewahi kupiga hizo kura za kuwaheshimisha magwiji. Sasa Kigoma mjini itategemea jinsi mambo yatakavyoenda, lakini mimi niseme kwamba ni makosa makubwa ya kiufundi kudhani Zitto Zuberi Kabwe anapambana na Clayton Revocatus Chipando Baba Levo. Ni makosa makubwa sana ya kiufundi mtu akidhani Zitto Zuberi Kabwe anapambana na Baba Levo. Ni makosa makubwa sana.
Anapambana nani?
Uhalisia ni kwamba Zitto Zuberi Kabwe anapambana na Chama cha Mapinduzi ambacho mgombea wake ni Baba Levo. Chama cha Mapinduzi ni chama chenye mfumo wa kidola ndani yake. Kwa eneo lingine ukitaka kusema vizuri utasema Zitto anapambana na Baba Levo, anapambana na CCM na anapambana na dola kwa mbali.
Kwa nini kwa mbali?
Kwa mbali kwa sababu ukizungumzia dola kama unazungumza serikali, kwa maana serikali ndio sisi tunazungumza dola, dola ni serikali. Sasa serikali kwa upande mmoja ama mwingine, kwa muundo ulivyo wa Chama cha Mapinduzi na muundo wa serikali ya Tanzania ulivyo, unakipa nafasi nzuri Chama cha Mapinduzi, kwa maana kwamba ukiona mgombea urais wa Chama cha Mapinduzi anagombea, ukiona mgombea ubunge anagombea, ndani yake utaona kwamba kuna watu kama wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya ambao nao wanaunga mkono chama hicho wazi wazi. Hapo ndipo ambapo sasa hoja ya dola inapokuja. Kwa maana kwamba mkuu wa wilaya kwa mfano, mkuu wa wilaya anasaidia kabisa ushindi wa Chama cha Mapinduzi kwa nafasi yake kwenye mambo mawili matatu, kwa sababu ndo maana unaona zinapofanyika kampeni anaweza kwenda mkuu wa mkoa, anaweza kwenda mkuu wa wilaya. Ulikuwa kwenye uzinduzi wa kampeni hapo Tanganyika Packers, wakuu wa mikoa kutoka maeneo tofauti tofauti, wakuu wa wilaya wanakuja pale kwa ajili ya kumuunga mkono mgombea wa Chama cha Mapinduzi. Sasa wanaporudi pia kule kwenye maeneo yao, kwa namna moja ama nyingine, wanaweza kusaidia hili ama lile, kusaidia ushindi wa mgombea wa Chama cha Mapinduzi. Ndio maana sasa tunapotaka kujumuisha tunasema mtu yoyote anapopambana, kama yeye ni mpinzani, atakuwa anapambana na Chama cha Mapinduzi, lakini anapambana na mgombea wa Chama cha Mapinduzi, lakini kwa mbali anapambana na dola. Kwa hiyo Zitto Zuberi Kabwe si tu anapambana na Baba Levo, anapambana pia na hayo mambo mawili. Ndio maana sasa ushindi wake utategemea nguvu yake ya ushawishi itakavyokuwa kwa wananchi, kwa sababu mara ya mwisho kuona ushawishi mkubwa wa Zitto kwa wananchi wa Kigoma ilikuwa ni kwenye uchaguzi mkuu wa 2015 pale walipomchagua kuwa mbunge. Uchaguzi wa 2020 hakuweza kushinda, na 2015 waliposhinda walishinda mpaka halmashauri, wakawa na meya pale, wakawa na naibu meya, wakatawala ile Ujiji yote kiujumla. Sasa hali itakuwaje kwa sasa hivi itategemea jinsi ambavyo pande zote mbili zitashuka kwa wananchi kwenda kujenga hoja, na mwishoni upande upi utapata faida ipi kutokana na mazingira yapi. Hayo ni mambo ya kutazama hapo baadaye.
Inaonekana katika wakati mwingine kwamba huenda Zitto Kabwe anampigia kampeni Rais Samia kwa sababu kuna vipeperushi ambavyo vinasambaa kwenye mitandao ya kijamii ikionekana urais SSH ambao ni Samia Suluhu Hassan na ubunge Zitto Zuberi Kabwe yani ZZK. Yeye mpaka hivi sasa bado hajakanusha. Hii inamaanisha nini kisiasa, hasa ukijumlisha pia na tukio la Baba Levo kumwambia Rais Samia kati ya mimi na Zitto nani mwanao, na rais akusema nani mwanae, akasema wote ni watoto wake, kwa sababu pia Baba Levo kule anamwombea Zitto Kabwe anamwombea kura. Ina maana gani kisiasa hii?
Mimi nikiona Zitto hatii neno kwenye hilo na naona kama yeye amecalculate na kuona kilichotokea ama kinachoendelea kina advantage kwake. Kwa maana kwamba ni bora ijulikane unapambana na Baba Levo peke yake kuliko ionekane unapambana pia na mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Chama cha Mapinduzi ambaye pia ni rais. Kwa Zitto ikionekana kwamba mama rais hana noma, hana shida na yoyote kushinda, kwa Zitto kwake hilo ni jambo zuri, kwa sababu anaamini wale watendaji waliopo chini pale, yale mapambano yao ya nguvu kabisa ya kutaka kumshinda Zitto, pengine atapungua spidi. Yaani anaitazama hiyo kama faida kuliko ikionekana wewe una vita na Baba Levo, una vita pia na mgombea urais ambaye ni mwenyekiti wa CCM. Na sasa hiyo inakuwa wewe unapambana na ngome kubwa zaidi. Lakini kishakuwa wazi kwamba yeyote atakayeshinda kati yenu, mwenyekiti wetu au mgombea wa urais, hana shida. Ikikaa kwenye namna hiyo, yeye kwake ni faida kubwa. Na kiukweli Zitto Zuberi Kabwe kwenye kipindi hiki ambacho hana mgombea wa urais, kwa maana ya mgombea urais wa ACT Wazalendo hayupo, hahitaji kununua ugomvi mkubwa zaidi ya ule alionao na Baba Levo. Kwa hiyo sijui kama ni kweli Zitto Zuberi Kabwe yeye ndo anaweka hayo mabango ya achaguliwe yeye pamoja na Samia. Hivyo ndivyo ambavyo Baba Levo amekuwa akimtuhumu. Lakini nimeona watu wengine wakisema kwamba wanaoweka hayo ni wapinzani wa Baba Levo ndani ya CCM ambao walikasirishwa na kitendo cha Baba Levo kuteuliwa wakati ya kushinda kura za maoni. Kwa hiyo wenyewe kwa hasira zao ndio wanasema twende na Zitto Zuberi Kabwe na twende na Rais Samia namna hiyo. Kwa kuna taarifa tofauti tofauti, hakuna uthibitisho wa wazi nani anayefanya hivyo. Lakini kwa Zitto Zuberi Kabwe, ugomvi na Baba Levo peke yake pamoja na Chama cha Mapinduzi kwa ngazi ile ya wilaya, yeye anaona ni jambo salama zaidi kuliko ugomvi kuanzia juu na mwenyekiti ambaye ndio rais wa CCM, lakini ndio rais, ndio mwenyekiti wa CCM na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwake inampa unafuu. Nadhani ndio maana hili yeye ameamua akanyage mafuta kidogo kidogo na alikalie kimya kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu linampa unafuu zaidi wa kimkakati kuliko akipiga kelele kwamba sio mimi sijasema achaguliwe Rais Samia na sitaki achaguliwe. Akifanya hivyo atakuwa anasema nani sasa achaguliwe, kwa sababu hakuna mgombea mwingine wa urais wa upinzani ambao wao ACT wanamuunga mkono. Kwa hiyo anaona hii kimkakati inaweza ikawa inampa yeye unafuu wa mapambano.
Kilichotokea situation hii kina faida kubwa sana kwa Zitto Kabwe kuliko Baba Levo. Kwa situation nzima ambayo tumediscuss inayoendelea pale Kigoma mjini, ina faida kubwa kwa nani? Ni Zitto kuliko Baba Levo? Kuanzia rais, kauli yake kwamba rais nani mtoto wako wote, kule mabango ya ACT na mnadi Samia, ina faida kubwa kwa nani situation yote ya kisiasa hii? Kwa Baba Levo au kwa Zitto?
Sijui kwa nini hujasema ina faida pia kwa Rais Samia.
Mimi nataka tuone kwanza kwenye ngazi ya ubunge. Hapa kwanza Kigoma mjini.
Kwa sababu kitendo cha Rais Samia kusema wote ni wanangu, unajua ile ilikuwa kwake ni kwamba mimi nazitaka kura zote za ACT na nazitaka kura za
Hilo utakuja. Nataka kwa hawa wawili.
ukija kwenye hao wawili, nani anafaidika zaidi na ile kauli ya Rais Samia?
Hawa farasi wawili hawa.
Naweza kusema Zitto inampa unafuu. Ndio maana nimekwambia yeye hajataka kutoka sana kukanusha na kupiga kelele kwamba mimi simuungi mkono Rais Samia, kwa sababu yeye inampa unafuu. Unafuu ni nini? Unafuu ni kwamba Mapambano alionayo na Baba Levo tayari ni mazito. Kwa hiyo anaona asiongeze mapambano mengine, kwamba anapambana pia na Rais Samia asichaguliwe. Asichaguliwe ili nani achaguliwe? Kwa sababu yeye hana pia huyo mgombea urais. Kwa kwake kimkakati inampa unafuu ile kauli ya Rais Samia, inampa unafuu. Ndio maana unamuona hajataka kuingia kuikanusha, hajataka kukanusha sana haya mambo ya mabango na nini. Ameamua aikalie kimya na ashuke ground tu kuomba kura ili aweze kunufaika pengine na wana CCM ambao wenyewe kwa namna moja ama nyingine wanataka tu kupiga kura wakiwa huru bila kufungwa na vyama, au wangependa kupiga kura za hasira, kwa sababu kumekuwa kuna kura hizo pia za hasira. Baadhi ya watu wagombea wao wanapokuwa hawajapata nafasi na wanaamini walipakiwa kupata nafasi, wamekuwa wakipiga hizo kura ambazo zinaitwa kura za hasira. Kule Zanzibar wana kitu wanaita kura za maruhani. Kwamba mgombea alikuwa labda hana uungwaji mkono sana, lakini kwa sababu amesimamishwa mtu fulani, watu wanaona kuliko mtu fulani, bora nipige kura kwenda kwa mtu huyu hata kama nilikuwa simtaki, ili nimkwepe mtu fulani. Siku moja Jenerali Ulimwengu alikuwa anaeleza kwamba alimuunga mkono Rais Mkapa kwa sababu tu aliogopa mtu kama Mrema kuwa rais wa Tanzania. Sasa scenario za namna hiyo huwa zinatokea. Kwa hiyo nadhani Baba Levo yeye kwa upande wake hakuna sehemu unaposema ameongeza nguvu kwenye ile kauli ya Rais Samia. Yeye hakupata nguvu, lakini Rais Samia alimalizia pale kwamba lakini mkiniona hapa na mnadi huyu mshajua mimi niko wapi. Kwa ameonyesha, lakini kwenye ile mtoto wako hapa ni nani, wote wanangu. Kwenye hiyo kauli ya wote wanangu, anayepata unafuu ni Zitto Zuberi Kabwe kuliko Baba Levo.
Zitto anaonekanaje kwenye siasa za upinzani? Kwamba hata kama hajakanusha, hajasema, lakini kutokanusha mpaka hivi sasa sio kwamba kunatoa njia panda katika upinzani wake. Wengine wanaona upinzani gani tena unamnadi rais ambaye anatokana na Chama cha Mapinduzi CCM, wakati lengo la upinzani ni kuingoa CCM madarakani.
Kuna muda unaweza kusema Zitto ambacho amekifanya ni kuchagua vita. Vita ipi nipigane muda huu, vita ipi nitapigana baadaye. Kwa hiyo katika hili unaweza kusema vita ambayo ameiona iko mbele yake ni hiyo vita ya ubunge. Vita ya ubunge. Na vita ya ubunge Kigoma pale watu wanamjua vizuri Zitto, ni kijana wao wa muda mrefu. Kwa hiyo kwenye siasa za kitaifa ni kweli inazua maswali sana, kuonekana kwamba wewe pia unamuunga mkono, either iwe ni propaganda au sio propaganda, lakini kwa sababu hujatoka kuisema kwa ukali kwamba sio kweli, inazua maswali kuhusu Zitto na hicho kinachoitwa kuwa mpinzani na propaganda zile za Zitto kwamba ni msaliti, amekuwa akishirikiana na CCM kama wanavyosema makada wa CCM na kama wanavyosema baadhi ya watu kutoka upinzani. Lakini mimi nadhani Zitto kama mwanasiasa amechagua vita ya sasa ambayo ni muhimu ya kupigana ni hii ya ubunge Kigoma mjini. Nikishaupata huo ubunge wa Kigoma mjini, tunaweza tukabishana sasa kuhusu mambo mengine, mimi ni mpinzani kweli, sio mpinzani au vipi? Lakini ameona ni bora kuchoose the battle or the war to fight for the time being. Zitto anaona jambo la kupigania ni hilo la kupata uungwaji mkono na mtu yoyote ili ashinde ubunge. Na ukisema na mtu yoyote, anataka kura za wana CCM pia. Kwa zile kura za wana CCM pale Kigoma mjini nadhani ndo zinampa kigugumizi. Sasa jambo la muhimu kwake ni hizo kura za kila mtu ikiwemo wana CCM. Hili la perception kubwa ya kitaifa, anatazamwaje, anaonwaje, yeye ameona aliweke mfuko wa nyuma, litajadilika baadaye uchaguzi ukimalizika.
Hii ni Day 2 News. Hayo ni mambo ya Kigoma na huyu ni Charles William akichambua kinagaubaga kuhusiana na kile. Upande mmoja ni Zitto Zuberi Kabwe, upande mwingine ni Baba Levo Clayton Chiponda, lakini upande mwingine pia ni mgombea urais wa Chama cha Mapinduzi ambaye anaonekana kuungwa mkono na wagombea wote wawili. Wewe una maoni gani? Tuandikie kwenye comment, lakini ili usipitwe na taarifa kama hizi usiache kusubscribe. Day 2 News.
We enlighten the dark side.